Bwana, hii ni kubwa kuliko na of course ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kuumiza vichwa vya idadi kubwa watu ambao hawa bwana wamekuwa wakiwekeza time kutaka kufuatilia vitu vingi sana ku be updated na vinavyohusu hawa ma celebrity ambao of course bwana amekuwa akienda viral kila siku, na vyote ambao wamekuwa wakivifanya basi vimekuwa vikichukuliwa katika namna ambayo imekuwa ni ya uzito kweli kweli. So kuna big issue ambayo imeweza kutrend right now katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu imekuwa ikifanya vitu bwana kwenda ndivyo sivyo kwa namna moja nyingine. So issue hii bwana ikiwa inahusu hawa macelebrity wawili ambao of course katika engo ya music wamezidi kwenda viral kila siku na wamekuwa hakikisha basi mitikasi yao inakuwa inaendelea kuchukuliwa katika namna ambayo inakuwa ni ya serious kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu ni kama vile inaonekana dhahiri shahiri kwamba inapendezwa na hii couple ambayo ipo katikati yao, nikizungumzia couple ya Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course bwana for this time around wamezidi kuonekana kwamba amekuwepo serious kweli kweli, na hichi kitu kinazidi kuweka impact kubwa sana kwa upande wao, lakini pia kuendelea kujikuta basi wanakuwa na excel kila siku, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana tumekuwa tukiona bwana maajabu yake ambayo anayafanya kwenye music, lakini kadri ambavyo anazidi kukua kila siku basi ndivyo ambavyo pia hata Zuchu naye anakuwa anang'ang'ania pindo lake kutaka kuona mwana Diamond Platnumz anakuwa na mwachia labda gap fulani na vitu kama hizo, kutokana kwamba ameweza kuscan na kuweza kugundua kwamba kuna sababu nyingi sana ambazo zimekuwa zikisababisha sometimes mahusiano kuweza kufa, especially kama Diamond Platnumz kadri anavyozidi kukua, basi kuna idadi kubwa ya wanawake ambao ni wazuri zaidi, wenye kipato, wenye nguvu, wenye fame kubwa, wanahitaji kuweza kulink up, kuhitaji kuweza kuingia kwenye mahusiano na mtu kama Diamond Platnumz. So Zuchu anakuwa anaongeza nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha vitu vyake vinakuwa vinakaa sawa kwa kiasi kikubwa sana. So kadri ambavyo anazidi kumpa mahaba mazito Diamond Platnumz, kumfanyia vitu vya tofauti na vitu kama hivyo, ndivyo ambavyo pia hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz bwana anazidi kuona kwamba Zuchu ni mke sahihi sana kwake na vitu kama hizo. Lakini kuna jambo ambalo zito kweli kweli ambalo of course limekuja kuibuka hapa katikati na mwisho siku bwana ndilo ambalo limeonekana limeleta dosari kati ya hawa watu wawili kwenye penzi lao. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa anapewa naweza nikasema ndoto kubwa sana mbili na Zuchu ambazo hizi bwana so many times amekuwa akishare na Diamond Platnumz kwa kuweza kuhakikisha kwamba at the end of the day inabidi ziweze kukamilika kwa namna moja nyingine. Zuchu akiwa anahitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz kwa nia na madhumuni kabisa na yeye mwenyewe kuweza kuitwa mama, lakini sio mama tu, lakini pia aweze kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikifanya pia bwana idadi kubwa watu kuanza kudoubt kwamba hivi ni kweli anaweza akatoboa kuweza kutimiza ndoto yake hii ambayo yuko nayo na vitu kama hizo. So changamoto ndipo ambapo imeweza kuanzia hapo, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kama focus yake right now imeweza kubadilika. Focus yake kubwa ipo katika soko la international, akihitaji kuweza kuhakikisha basi kuendelea kulikonka soko na kuendelea kuvuta maokoto mengi sana ya international, lakini nje hapo pia kuendelea kuwa ni globally kwenda viral kila siku. That's why tumeona matokeo ambayo anakuwa anafanya basi ni ya kiglobal kwa kiasi kikubwa sana, na especially kwamba kumbuka Diamond Platnumz bwana amekuwa ni mmoja kati ya artist ambao anazidi kuexcel kila siku. So obvious bwana lazima ahakikishe kwamba tobo hili ambalo alikuwa analipigania kwa kipindi cha muda mrefu la kuweza kutaji kupata nafasi ya kuweza kuliattack soko la nje, basi kwa sababu imepatikana lazima apigilie misumari kweli kweli. That's why ameweza kuahidi kwamba kuna new hits song is coming, akimaanisha kwamba kuna chupa jingine jipya likiwa linakuja hivi recently, na hili bwana litaenda kufanya pia aendelee kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana katika engo ya music, lakini pia mziki wake uendelee kupokelewa kwa hali ya juu. That's why right now tunaona siku ya Jumatatu Septemba 30 atakuwa na show yake kipande cha Amsterdam pale, lakini nje ya kuperform kipande cha Amsterdam pia atakuwa na show kipande cha Sanem. So hiyo yote inamaanisha kwamba kweli vitu hivi bwana vitakuwa vinaenda viral kila siku na atazidi pia kufanya kazi kubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ambacho ameweza kukifanya Naweza nikasema Diamond Platnumz ni kama vile kinamkata steam Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaona kama vile ndoto yake ambayo amekuwa yuko nayo kama itakwenda kutimia kwa namna moja nyingine, kutokana kwamba anaona ubize wa Diamond Platnumz ambao yuko nao, lakini pia the way ambavyo amelichukulia hili swala, basi ni dhahiri sheli kama vile bwana bado hajajipanga kuweza kuhakikisha anapata watoto right now na Zuchu, lakini pia anaweza kuhakikisha kwamba anafika katika level za hali ya juu kabisa za kuweza kumuoa pia Zuchu, nje ya kuendelea ku think up kwenye masuala yake ya music na vitu kama hivyo, kwa sababu anaamini kwamba right now ni muda wa kuweza kupay attention ambayo ni hali ya juu sana sana katika engo yake ya music. So hichi kimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kushangazwa pia na hii issue ambayo ameweza kuifanya, naweza nikasema huyu celebrity kwa namna moja nyingine, ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Of course inaonekana dhahiri shahiri imeweza kumkata sana Zuchu, na hii imeweza kudharisha ugomvi mzito sana baina ya Zuchu na Diamond Platnumz, kiasi kwamba cha Zuchu bwana amehitaji kutaka kupata talaka kutoka kwa Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba hahitaji kuendelea kuwa naye kwa sababu kama hawezi kumtimizia vitu vyake hivyo ambavyo alikuwa akiviwish kuweza kuvipata, basi inaonekana dhahiri shahiri hana upendo mkubwa sana juu yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kupokelewa katika hali ya juu sana, kwa sababu Zuchu na Diamond Platnumz ni kama vile wameingia kwenye dosari nzito sana sana hivi recently, na mambo yao pia yanaenda upside down, yani kama vile katika namna ambayo inakuwa haieleweki kwa kiasi kikubwa sana. So tutegemee chochote kinaweza happen kati ya couple hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.